Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu za Soda ya Ngeni, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na Mwenyezi Mungu awaponye kila wenye kuwa na maradhi na wote wenye kuwa na shida mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awaondoshee na awafanyie taafifu inshallah taala. Leo tuko na somo mbalimbali. Somo hii mbalimbali ni somo inayosema tiba ya kibofu cha mkojo. Tiba ya kibofu cha mkojo ni tiba ambayo ni mzuri sana, na tatizo hili ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi mpaka wanafika kiasi cha kufanyiwa operation, mpaka inafikia watu wanatiwa mipira, lakini ukitumia dawa hii basi tatizo hilo unaweza ukaepukana nalo kabisa insha Allah fi idhnillah. Pia vile vile watu wengi wanasumbuka na maradhi ya presha, kisukari. Watu wanasumbuka na maradhi ya moyo, ini, figo, kansa. Nataka nitoe ofa kwa wale wenye maradhi ya kensa. Nataka nitoe ofa kwa wale wenye maradhi ya kensa. Kama unajua wewe una kansa au ndugu yako ana kansa au rafiki yako ana kansa, mzazi wako ana kansa, mwanao ana kansa, basi insha Allah iwe kansa ya aina yoyote, basi tuwasiliane, nitakusaidia bure bila hata mia. Hiyo ni ofa natoa. Malipo ni baadaye, baada ya mgonjwa wako kupona. Ofa hii itaanza tarehe 1 mwezi wa 6 2024 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Hiyo ni miezi mingapi? Miezi misita, minne, miezi minne hiyo ofa. Halafu pia nitahitaji nitoe na ushahidi kwa wale mtakaokuwa mmepona. Ndugu zangu, msiamini kuwa kuna maradhi yasiyotibika. Kila maradhi yana dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila maradhi yana dawa. Qur'ani haidanganyi na wala Mwenyezi Mungu hadanganyi, isipokuwa tunatakiwa sisi tuwe na imani ya kuwa Qur'ani inasema uhakika na ukweli kabisa kuwa hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Asante sana, nadhani tuko pamoja. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Asante sana. Tatizo hili la kibofu cha mkojo ndilo tunalokwenda nalo. Inasema chukua kivumbasi na mizizi ya limao, mizizi ya tunguja ambazo tunaita ndulele, changanya pamoja, kisha tafuta kiazi kile kiazi cha nini ile majitani. Majitani haya Kiingereza wanaita mkonge, mkonge, Kiswahili katani.
Kichina jitani. Jitani, asante sana. Kwa hiyo ukishachukua hivi vyote, halafu weka katika maji, chukua aloe vera, katakata ndani ya yale maji ujazo wa lita 5, halafu kisha tumia maji hayo kunywa. Safisha vizuri vitu zako hizo, kisha tumia maji hayo kunywa asubuhi, mchana na jioni. Njia hii huwa inafungua kibofu cha mkojo. Hata kama umekuta mtu kawekewa mpira, basi tumia njia hii, inasafisha kabisa. Na njia hii pia inatibu hata yale maugonjwa ya utiwai. Asante sana na kwa kumsikiliza Soda Ngeni. Pia vile vile kwa wale wenye vitambaa vya Katimir wanaohitaji fimbo, vidani, pete, vyote vipo vinapatikana. Inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe salama na amani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waweja sana, goodbye.